Kusimama tumwabudu Mungu. Naweza kusimama.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya, amen. Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, O Bwana wa mabwana, umetukuka,
Alfa na Omega,
umetukuka.
Wewe
Ni mfalme wa wafalme,
Bwana,
Bwana wa mabwana,
hakuna
hakuna kama wewe.
Bwana. Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, amen. Haleluya, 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 amen. Yesu Kristo, tuko hapa mchana huu, tuko hapa. Hatujaja hapa kwa bahati mbaya, tumekuja hapa kwa sababu tunatambua wewe ni kila kitu katikati ya maisha yetu. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, utufundishe tuelewe na maandiko, ili muda wetu wa mchana usiwe wa hasara, uwe wa faida, kwa sababu wewe ni Mungu wa faida, kwa sababu wewe ni Mungu wa faida, na kwako tumejiachilia. Sema na sisi, kwa sababu tuko tayari kusikia, kwa utukufu wa jina lako, katika damu ya Yesu Kristo. Karibu pamoja nasi. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tukiwa tumesimama, tusome neno letu la msingi kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 24. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 24. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24. Na kichwa ambacho tunatembea nacho wiki nzima kinasema tafadhali usinipunguzie mwendo. Tafadhali usinipunguzie mwendo. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24. Neno la Bwana linasema, akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Amen. Tafadhali naomba tukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mchana huu nataka nikusemeshe kitu kidogo, alafu tupate muda wa kuomba. Na ukisoma huu mstari, kwanza ni mstari ambao ni kauli ya kiimani. Hilo ni jambo la kwanza. Ni mstari ambao ni kauli ya kiimani. Lakini kauli ya kiimani ambayo inataka mbele kuachiwe mwanya. Na ndiyo maana unaona anasema usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Huyu mama alikuwa anaendeshwa, na wakati anaendeshwa anajaribu kumtahadharisha dereva kwamba pamoja na kwamba wewe ndio unaendesha, lakini usiende kwa spidi ya kwako, ila nenda kwa spidi ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ninakokwenda na umuhimu wa ninakokwenda mimi ndo najua. Kwa hiyo utaenda kwa spidi unayotaka kwa sababu ni dereva? Hapana. Utaenda kwa spidi ninayotaka kwa sababu najua ninakokwenda na uzito wa mahali ninakokwenda. Kwa hiyo kwenye maisha ya mwanadamu yoyote, kila mwanadamu ana njia tofauti tofauti za kutatua changamoto, za kupambana na changamoto, za kufikia ndoto zake. Kila mwanadamu ana njia yake tofauti tofauti, zinatofautiana. Na kwenye huo utofauti wa kutofautiana kwenye namna ya kutatua changamoto, kwenye huo utofauti ndipo tunapokutana na vikwazo vya watu wengine kuto kutuelewa na mahali pengine kuto kutuunga mkono mahali ambapo tulitarajia watuunge mkono.
Kwenye huo utofauti wa njia tunazozitumia tofauti tofauti, njia tofauti tofauti, hatueleweki wakati mwingine, na kwa namna hiyo tumekosa watu ambao wanaweza kutuunga mkono, ambao tuliwatarajia watuunge mkono. Pamoja na mazingira ya namna hiyo, bado tunaweza kusema kwa ujasiri na kwa imani kwamba tafadhali, mtu yoyote, mazingira yasitupunguzie mwendo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Nataka nisome ule mstari mmoja wa 26. Mstari mmoja ule wa 26. Mstari mmoja wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari mmoja wa 26. Mstari mmoja wa 26. Paulo anasema hivi: hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Sasa haya ni maneno ya Paulo mwenyewe, ni Paulo mwenyewe kama mtumishi wa Mungu. Hapa anajaribu kuonyesha namna ambavyo njia anayoitumia ili kufaulu kwenye maisha, njia anayoitumia ili kufika kwenye ndoto ambazo anazo kwenye maisha, njia anazozitumia. Anasema napigana. Sio ngumi hizi za John Cena na nani? John Cena na nani? Sio hizo ngumi za namna hiyo, lakini anataka kueleza namna ambavyo anatumia nguvu ili kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu asifiwe. Anajaribu kuonyesha nguvu anayoitumia kwamba napigana, napiga mbio, kwamba natumia nguvu, nakimbia, napiga mbio, nakimbia ili kufika nakotaka kufika. Kwa hiyo mwendo wake sio mwendo wa kutembea. Na ndio maana ukisoma Zaburi ya 71, Daudi anasema 71 mstari wa kwanza anasema nimekukimbilia wewe Bwana. Sio kutembea, nimekukimbilia wewe Bwana. Kuna tofauti ya kutembea na kukimbia. Kukimbia ni mwendo wa kasi, kutembea ni mwendo wa taratibu. Kwa hiyo kwenye Zaburi ya 71 anaungana na Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 9 anaposema napiga mbio. Kwenye Zaburi ya 71 mstari wa kwanza anasema nakimbia. Amen. Na ukisoma ule mstari utaona anachokikimbia ni nini. Anasema nimekukimbilia wewe Bwana nisipatwe na aibu. Amen. Kwa hiyo Paulo anapoungana na hiyo Zaburi hapa anasema napiga mbio. Na ndio maana tunaposema usinipunguzie mwendo, ni namna ya spidi yako kwenye maisha, ni namna ya kasi ulio nayo kwenye maisha, ni namna ya mwendo ulio nao kwenye maisha. Ni upi? Na je, unaruhusu watu toka nje yako wapunguze hiyo kasi, wapunguze huo mwendo? Unaruhusu? Lakini kama hauruhusu, lazima uwe na neno la msingi, neno la kiimani, neno la ushujaa kwamba tafadhali usinipunguzie mwendo. Na kwenye kupunguziwa mwendo, usishangae anayekupunguzia mwendo ni mke wako. Usishangae. Usishangae anayekupunguzia mwendo ni mume wako. Usishangae. Usishangae anayekupunguzia mwendo ni mfanyakazi mwenzako. Usishangae. Na ndio maana kila mmoja achukue neno la imani la kwake binafsi la kusema hapana, sintakubali mtu yoyote, mazingira, kitu chochote kinipunguzie mwendo. Maadamu ninachofanya amani ya Kristo imeamua ndani kwangu, maadamu amani ya Kristo imeamua ndani kwangu, nitasonga mbele. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wakati kwenye maisha tulio nayo ya kawaida, tunao watu wengi wanaotuvuta kurudi nyuma. Tunao watu wengi wanaotuvuta kurudi nyuma. Lakini wanatuvuta kurudi nyuma kwa sababu hawajasikia kauli zetu za kijasiri, hawajasikia kauli zetu za kiimani, hawajasikia kauli zetu za ushujaa. Na ndio maana wanapata ujasiri. Ukifuatilia asubuhi, nimesema ni vizuri kujulikana uko upande upi, ili upande ambao haupo wajue kwamba huyu sio wa upande wetu, ili hata wanapokuja kukushirikisha mambo wajue wanakushirikisha yapi. Kwa mfano, kwenye mtaa wameamua kwamba hizi nyumba zizindikwe na mganga, ili waje kwako lazima wajihakikishie wewe uko upande upi.
Na wakiwa na hakika kwamba wewe hauko upande wa kiuganga, wanapita hiyo nyumba. Kwa nini? Wamejua uko upande upi. Weekendi, kati ya wanaopigiwa tutoke tukapige mbili tatu, wanaopigiwa simu, kama hauko upande wa mbili tatu upigiwi. Na wanajua wazi kabisa kwamba huyu hataenda, wanajua kabisa. Lakini kama hawajui, lazima waseme, na fulani tumshtue. Tena wanaanza kwa kusemaje? Ofa. Si unajua vya bure. Kwa lazima ijulikane uko upande upi, na mbingu inafurahi, mbingu inafurahi ikijua uko upande upi. Zaburi ya 14 mstari wa 2 inasema Mungu anawachungulia wanadamu duniani aone mwenye akili amtafutaye Mungu. Kwa hiyo Mungu anapochungulia huku duniani aone uko upande upi, ili iwe rahisi mbingu kukaa upande wako. Lakini kama mbingu yenyewe haina uhakika upo upande upi, uwe na hakika hata kupiganiwa kutakuwa kwa shida. Kwa sababu gani? Uhakika wa upande uliopo haueleweki. Lakini ukitaka kupiganiwa kwa urahisi, mbingu, ukisoma hiyo Zaburi utaona kwamba Mungu mbinguni, Zaburi ya 14 mstari wa 2 anasema Mungu mbinguni anawachungulia wanadamu, anawachungulia. Anatafuta nini? Aone mwenye akili amtafutaye Bwana. Kwa lugha nyingine, aone mwenye akili aliye upande wa Bwana. Ili ifanyikeje? Ili iwe rahisi kuachilia jeshi la kimbingu lipigane upande wake. Kwa nini? Kwa sababu ni wa upande huo. Uliwahi kwenda uwanjani kushangilia Simba na Yanga? Uliwahi kuona washabiki wa Yanga wanakuja kukaa upande wa Simba? Kwa nini? Kwa nini? Wote si wa Tanzania? Uwanja si wa wote? Kwa nini wawe na upande wao na wawe na upande wao? Na ukitaka kujua ni kwa nini, dhubutu wewe ni Yanga, nenda kwa Simba. Unaleta shida. Kwa nini? Ujulikane uko wapi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo unapotaka kupiganiwa na mbingu ili ikae upande wako, ni lazima wewe pia udhibitishe, si tu kwa maneno. Si tu kwa maneno, lakini na kwa matendo na maisha yako. Ijulikane uko upande fulani. Kama uko upande wa Mungu, mbingu ipate urahisi wa kupigana upande wako. Haijalishi watu wote wamekuacha, lakini mbingu ikikaa upande wako, uwe na hakika ushindi uko upande wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana napenda lile neno la Yeremia 29:11 anaposema nayajua mawazo ninayowawazia. Ni neno la tofauti sana. Mungu anajibainisha kabisa, anazungumza na Yeremia, najua mawazo ninayowawazia. Lakini si unajua unaweza ukawa na mme na una shuka moja, lakini hujui anakuwazia nini. Shuka ni moja, lakini hujui anakuwazia nini. Lakini Mungu pekee anaweka wazi, anasema mawazo ninayowawazia nayajua. Ni mawazo gani? Ya kufanikiwa kwenu. Ni mawazo gani? Mlipokata tamaa niwanyanyue tena, niseme karibu wanangu, maisha yaendelee. Haleluya, haleluya. Kwa lazima tuwe na neno la ujasiri la kutoka ndani la imani, tuseme tafadhali mtu yoyote asinipunguzie mwendo. Na hasa pale unapotaka kuanza jambo alafu unajidai kumshirikisha shosti, unajua nataka kuanza biashara. Nani alianzaga biashara? Utaweza hata wewe. Na kwa namna hiyo hilo neno likiingia huku ndani, unaanza kujiona kweli uwezi, usogei, unabaki pale pale. Hapo ndipo kwenye mazingira ya namna hiyo neno la ujasiri linakuja kwamba haijalishi babu yangu hakufanya biashara, haijalishi mjomba hakufanya biashara, haijalishi baba yangu hakufanya biashara, haitafsiri kwamba mimi sintaweza biashara. Kwa damu ya Yesu Kristo naingia kwenye biashara na nitafaulu. Haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo imani ambayo inaweza kutuvusha. Kuna historia tunazipata kwenye maisha yetu za waliofeli na zinasababisha na sisi tuwe wenye kufeli. Kwa nini? Historia. Amen. Amen. Kwa hiyo lazima tuseme kwa ujasiri kwamba hapana, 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 mtu yoyote asitupunguzie mwendo. Watu wengi hapa duniani wanaanza kwa nguvu, lakini baada ya muda wanapoa kabisa, wanaacha kuomba, wanaacha kuimba, na wengine wanaacha hata kutoa sadaka. Tena wengine wanaacha kuja ibadani kwa visingizio vya ajabu sana. Unakutana na mtu, mbona hujaja ibada? Nilisahau kufua.
Hivi unaelewa kweli gorofani? Yaani mbona hujaja ibada? Nilisahau kufua. Hivyo tu ndo hajaja ibada, hivyo tu. Mbona hujaja ibada? Shosti alinipitia. Mwende wapi? Yaani kwa hiyo kuna watu wanakata tamaa. Wanakata tamaa, hawasogei tena. Wameacha kuomba, wameacha ibada, wameacha kuimba, wameacha kutoa sadaka, wameacha. Na mimi ninasema kwa ujasiri, hakuna kukata tamaa mpaka wanaotukatisha tamaa wakate tamaa wenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi manunguniko, haijalishi kuna ugumu wa namna gani, lakini katika ulimwengu wa roho lazima tukiri kwa kusema kwa imani kwamba haijalishi mazingira yakoje, lakini tafadhali mtu yoyote asinipunguzie mwendo. Paulo anasema niko tayari sio tu kwa kufungwa. Paulo anakiri anasema sio tu kufungwa gerezani, hapana, bali atakufa kwa ajili la jina la Yesu Kristo. Angalia Matendo ya Mitume 21. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 21. Matendo ya Mitume 21. Alafu tupate kuomba. Matendo ya Mitume 21, alafu tuombe. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 13. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 13. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema hivi: ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Ngoja nirudie mstari. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 13. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 13 anasema hivi. Huyu ni Paulo mwenyewe na anajibu waliokuwa wanamkatisha tamaa. Anasema hivi: ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Amen. Anatoa majibu kwa watu waliokuwa wanamkatisha tamaa. Anasema nyinyi mnafikiri ni kwa sababu yani nakata tamaa kwa sababu tu ya kufungwa gerezani? Hapana. Anasema hata niko tayari kufa kwa ajili ya jina la Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana ambaye ndiye mwenye maisha tuliyo nayo. Nataka tuende mbele za Bwana kwa toba. Usiache kwenda mbele za Bwana kwa toba. Lakini usiende tu kwa maneno tu. Usiende tu kwa maneno. Nenda mbele za Bwana, lakini nenda na neno la Bwana. Ukisoma Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12, Mungu anasema nalitazama neno langu nipate kulitimiliza. Kwa hiyo hakutazami wewe, anatazama neno uliloenda nalo. Kwa hiyo anachotimiliza ni neno uliloenda nalo mbele za Mungu. Kwenye kulitimiliza hilo neno anatimiza kile ulichoomba. Mungu asifiwe. Kwa hiyo usiende tu, yani usiende tu. Haijalishi mstari umeusahau unatoka kitabu gani na wapi, lakini sema hata hayo maneno basi yaliyoko hapo kwamba Mungu umesema. Haya ni maombi mazuri, ni maombi mazuri kwa sababu yanahoja, yanajenga, yana mantiki. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Bwana, lakini tuende kwa toba. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema kwa sababu wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Nenda mbele za Mungu kwa toba. Lakini mwambie Mungu masaa yaliyobaki kwenye siku hii yawe ya baraka. Amen. Amen. Masaa yaliyobaki kuimaliza siku masaa 12 yawe ya baraka. Tamkia siku, tamkia masaa yaliyobaki, yatamkie baraka mbele za Bwana. Tutamwabudu Mungu hapa, alafu tuende mbele za Bwana. Unaweza kusimama tumwabudu Mungu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu imetutakasa.
imetutakasa,
Damu ya Yesu imetukomboa.
imetukomboa.
Damu inanena mema,
Inanena mema, hiyo inanena mema, oh inanena mema, damu inanena mema,
inanena inanena mema, mema, inanena,
oh inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, oh inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, imetukomboa, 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 damu imetukomboa,
inanena mema, mema, damu inanena damu imetukomboa, damu inatutaka,
inatutakasa, oh inatutakasa,
damu yake inatutakasa, damu inanena,
inatutakasa, inatutakasa, inanena mema, oh inanena mema, inanena mema, damu inanena mema. Baba, katika damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Mwokozi yenye thamani kuliko damu zote, inanena mema, inanena utakaso katikati ya maisha yetu, inanena utakaso katikati ya siku yetu ya tarehe 7, ya tarehe 7 mwezi wa 10 2025. Damu ya Yesu inanena mema. Yesu, tumesogea mbele zako kwa toba, uturehemu Bwana. Inawezekana kuna kona tumekwama, tunahitaji kukwamuliwa hapo, lakini kinachoweza kutuondoa hapo ni toba. Katika damu ya Yesu Kristo tumesogea mbele zako kwa toba, uturehemu Bwana. Kitabu cha Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23 unasema, kwa sababu wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wako. Yesu, sisi ni miongoni mwao, tumekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, masengenyo, kumwaza mwingine vibaya, kumtazama mwingine vibaya. Tumekutenda dhambi Bwana, tumekutenda dhambi Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Na hivyo tumesogea mbele zako kwa toba, uturehemu Bwana. Toba ni mlango unaofungua baraka zetu, unaofungua fikra zetu, unaofungua maamuzi yetu. Toba ni baraka, toba ni mlango, toba ni mlango katika damu ya Yesu Kristo. Unasema kwenye Methali 28:13, unasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali haziungamaye na kuziacha hatapata rehema. Yesu, tunataka kufanikiwa, tunataka kufanikiwa rohoni, tunataka kufanikiwa mwilini. Hivyo tumekuja kwako kwa toba, ili kusiwe na kizuizi kinachoweza kuzuia baraka za kwetu ambazo umeziweka kwa maisha yetu, ambazo umeziweka kwa wiki yetu, ambazo umeziweka Jumanne yetu, katika damu ya Yesu Kristo. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Masaa haya ya siku ya leo tarehe 7, siku ya Jumanne, Yesu Kristo tunaomba toba, uturehemu Bwana. Takasa mioyo yetu iliyojeruhika, mingine imewaza yasiyofaa, mingine Yesu imebeba watu mioyoni, badala ya kubeba neno lako tumebeba watu kwenye mioyo yetu. Yesu tusaidie, tuko hapa, tusaidie, tuko hapa, tusaidie. Tunakuhitaji kuliko jana, tunakuhitaji kuliko tunavyozungumza. Karibu katikati yetu, uwe msaada wetu kwa damu ya mwana kondoo, uwe msaada wetu.
Paulo anasema ya kwamba sio kwamba niko tayari kufungwa tu, lakini niko tayari hata kufa kwa ajili ya jina la Bwana. Alikuwa anazungumza na watu ambao walimkatisha tamaa, alikuwa anazungumza na watu ambao walikuwa wanamvuta kumrudisha nyuma, lakini alikataa. Alisema hadharani ya kwamba hakuna mtu, hakuna mazingira ya kunipunguzia mwendo. Na sisi tuko hapa Bwana, hatuko tayari mioyoni, hatuko tayari kwenye maisha yetu ya kila siku, hatuko tayari mtu yoyote, mazingira kutupunguzia mwendo. Haijalishi tunapita kwenye mazingira ya namna gani, neno hili liwe la imani ndani kwetu, litujenge na kutuimarisha na kutamka mchana kweupe ya kwamba hatutaruhusu, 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 hatutaruhusu mlango wa adui ili kutuangamiza, ili kuondoa kila ambacho Mungu umekusudia kwenye maisha ya kwetu. Wengine wametembea nje na kusudi la kwako Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati waliruhusu watu waingie kwenye maisha yao, washauri waingie kwenye maisha yao, na kwa namna hiyo wengine wamewajeruhi, na kwa namna hiyo wengine wamewachia vidonda. Yesu, tuko hapa kwa damu ya mwana kondoo, tuko hapa my Savior, my Savior, tuko hapa Kristo Yesu, tuko hapa Mwokozi, tuko hapa. Ganga tena mioyo yetu, ganga tena nafsi zetu, zimechoka, zimechoka, zingine Bwana zimekata tamaa. Yesu, ingilia kati juu ya maisha yetu, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. My Savior, my Savior, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana. Mchana huu Bwana tumekuja ili tule pamoja na wewe. Huu ni muda wa chakula, na sisi muda wa chakula tumesema tuje mezani pako, na wewe unasema waandaa meza, oh, waandaa meza, na sisi tumekuja mezani ili tukae pamoja na wewe Bwana. Oh Yesu Kristo, ingilia kati juu ya maisha yetu, ingilia kati juu ya maisha yetu, ingilia kati juu ya imani zetu. Yako mengine yameshindikana, kuna mahali tunakwama, hatusogei. Yesu Kristo, ili tusogee, tunakuhitaji wewe kuliko jana, katika damu ya Yesu Kristo. My Savior, my Savior, ni wewe peke yako Bwana uliye msaada wetu, uliye kimbilio letu. Hatuna Mungu mwingine tunayeweza kumweleza haya tunayoeleza, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana uliye msiri wetu, wewe tu Bwana uliye rafiki wa kweli, ni wewe peke yako. Hautuachi kiangazi, hautuachi masika, hautuachi tukiwa hatuna hela, hautuachi tukiwa na hela. Wewe nyakati zote uko pamoja nasi. Oh my Savior, na sisi tuko hapa mchana wa leo, tuko hapa mchana wa leo, na hao ambao wanatufuatilia kupitia mitandao Bwana, kutana nao Kristo Yesu, kutana na mioyo yao, kutana nao Mwokozi, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaitamkia baraka siku ya leo, masaa ambayo yamebaki tunayatamkia baraka katika damu ya Yesu Kristo. Tuna uhakika na wewe Mungu ya kwamba hii ndiyo siku uliyoifanya wewe Bwana, na wewe ndio unayesema kwenye Zaburi ya 118 ule mstari wa 24 unasema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Hatuna mashaka Jumanne imetoka mikononi mwako. Oh Yesu Kristo, utupatie riziki na tuifurahie na kuishangilia. Tupe kuifurahia na kuishangilia. Mioyo yetu ijawe na shukrani, ijawe na shukrani, ijawe na wimbo, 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 wimbo wa moyo wa kuburudisha nafsi zetu na maisha yetu katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Adui asipate uhalali mahali popote, anyamaze kimya kupitia watoto wetu, kupitia kazi zetu, kupitia majukumu tofauti tofauti ambayo umeweka kwenye maisha ya kwetu. Anyamaze kimya kwa damu ya mwana kondoo, anyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Mashtaka yake ninayafuta, ambaye anatushtaki kila wakati. Nafuta hayo mashtaka kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Nafuta hayo mashtaka, nafuta hayo mashtaka, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Uweza na nguvu zako Bwana. Uweza na nguvu zako Kristo Yesu tunazihitaji kuliko jana. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi mchana huu Bwana. Tujalie kuiona asubuhi nyingine ya Jumatano iliyojawa na utukufu wa jina lako katika damu ya Yesu. Tupe kuja ili tuanze Jumatano pamoja na wewe. Tupe ratiba ambayo inaruhusu sisi kuwepo madhabahuni kwako asubuhi, mwanzo wa siku, katika damu ya Yesu Kristo. Lakini ufanye siku yetu ya leo iendelee kuwa njema. Utupe kibali kila tunapokanyaga kwa utukufu wa jina lako katika damu ya Yesu Kristo. Peke yako wastahili wewe Mungu Baba, Wewe Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, asante kutupa nafasi ya kuomba katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Kama una sadaka mbele za Bwana, naomba nikuruhusu sasa, unaweza kuachilia sadaka yako na sisi tutamwabudu Mungu hapa. Kama una sadaka, unaweza kuachilia mbele za Bwana.